Kwa niaba ya wananchi wa Buchosa wilayani Sengerema ambako mimi Eric Shigongo James ni mbunge wao, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana madaktari hawa na wauguzi kutoka Korea ambao wamekuja nchini hapa kwa ajili ya kujitolea kusaidia wananchi wa Buchosa ambao wana magonjwa mbalimbali yanayowasumbua. Kwa kweli mimi binafsi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kundi hili la madaktari ambao wamekuja hapa nchini bila malipo yoyote. Kwa hiyo nataka kuwaomba wananchi wa Buchosa wajitokeze sana katika vijiji vya Mchangani siku ya Jumatatu na kijiji cha Ntama pamoja na maeneo mbalimbali ambako watafanya kazi kuhudumia wananchi. Wananchi wenye magonjwa mbalimbali yanayowasumbua waweze kujitokeza kwa ajili ya vipimo. Wamekuja na vipimo mbalimbali, wamekuja na madawa, na huduma hii itatolewa bure, hakutakuwa na malipo yoyote. Kwa hiyo nataka kushukuru sana ndugu yangu Rubongeja ambaye ameratibu ziara hii. Yeye alikuwa mwanafunzi kule Korea, ni Mtanzania alikuwa anasoma Korea, ambaye tuliniunganisha mimi pamoja na hawa ndugu zetu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kutoa shukrani nyingi sana na nawakaribisha Tanzania, watu wa Kome, watu wa Buchosa kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kupata matibabu haya bure. Dawa zitakuwepo, zaidi ya yote vipimo mbalimbali ambavyo wamekuja navyo kutoka nchini mwao vitatumika. Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake ambao anatoa nafasi kwa madaktari kama hawa kuingia nchini bila changamoto yoyote ile. Nimshukuru sana dada yangu Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pamoja na Katibu Mkuu ambao pia wamechangia sana kwenye ziara hii. Kwa kweli jambo hili limenifurahisha sana, na kwa niaba ya wanabuchosa wote narudia tena kusema asanteni sana.
Ya, mi naitwa Matthew Ndalahwa Rubongeja, mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Sengerema, lakini diwani mstaafu wa kata ya Katungulu na mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa serikali za mitaa zinazozunguka Ziwa Victoria. Cha kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge kila mwaka amekuwa akipokea hawa wataalamu kutoka Korea na Amerika, na mapokezi haya yamewafurahisha sana, na amekuwa na mahusiano nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Eric, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa moyo wangu wote, kwa sababu tuseme serikali yetu inajali sana private sector, na private sector ndio inaleta changamoto katika maendeleo. Kwa mfano sasa hivi licha ya kutibu wananchi wetu wa Sengerema kwa maana Buchosa na Sengerema, lakini wanasaidia kujenga chuo kikuu Isole ambacho tuko kwenye process ya registration. Kwa hiyo nimshukuru sana mdogo wangu Eric Shigongo, tumekuwa tukishirikiana kila mwaka kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Kama alivyosema, tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameweka mipango vizuri katika mambo ya uwekezaji, kwa sababu unaposhirikiana na wenzako mnapata neema, wananchi wetu wanapata neema. Kwa hiyo Mheshimiwa Eric, sisi tunakwenda kutekeleza yale ambayo unatuelekeza, na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
I'm Dr. Bae from South Korea. I used to come here annually to provide medical services in living in here. At this time, also our members came here. From tomorrow, we will provide medical services, especially some islands in the Victoria Lake and some areas. I'm very happy to can do this job.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh?
Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
I say, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.